Haya ninayoyaona yananiumiza, sio kwamba na furaha, ila naigiza tu.
Kudabashi nimemkuta.
Hiyo ndo salamu au ndo ulivyofunzwa huko kwenu?
Haya, habari zako?
Yupo ndani.
Samahani, nilikuwa naomba uniitie.
Mimi tena nikuitie wewe, maana wewe mdomo una, si ndio?
Kudabashi, Kudabashi.
Oh.
Karibu mzee wangu. Leo na mzigo mpya, bamia zimefika za leo na njegere hizi za leo, lakini pia kuna nyanya, mzigo mpya kabisa.
Hivi ukinitazama kwa huu umri wangu, labda sina kijana wa kumtuma hapa gengeni?
Vijana unao, lakini
Sikiliza kijana, kilichonileta hapa ni kukupa onyo juu ya mwanangu.
Kwema,
Sio kwema,
nini shida?
mtoto amechemka sana. Kwa hiyo nimekuja hapa niombe pesa isudi nimpeleke maabara.
Isubiri
Mie nimesadiki walosema wenga waliozaa hawaachani. Hapa mimi nafanywa mjinga, wananipanda kichwani. Maana aliumba moyo kaweka na wivu,
sasa. Kama mtoto mabadiliko yatakuwepo, utakuja uniambie.
Sawa, hamna shida.
akumi sina choyo, toto asiwe sababu nikose amani.
Hivi unajua mzazi mwenzio namheshimu sana, lakini anavyoendelea kuja kwa nyumbani kwangu, siku moja nitamtolea ujumbe. Yaani simuelewi kabisa. Alafu kingine, naona umempa pesa. Kama hujaacha pesa ya kula humo ndani, leo hakueleweki kabisa na sitokuelewa. Mpisha mpita.
Hapa sijajua kwamba ni malaria, mkojo mchafu au typhoid. Koja tuangalie.
Nimekuona mara kadhaa, hivyo kama kweli unahitaji mke, fuata sheria. Nitakuja nikupe nusura ya ndoa na utakuwa mke wake wa halali. Mtindo wa kuniletea mimi uchafu nyumbani, zina nyumbani kwangu, sitaki. Unaweza jitokeze kisheria, basi nitakuozesha. Kwa hiyo kuanzia hivi sitaki kukuona na mwanangu.
Lakini mzee Chembo.
Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayotokea. Naamini unaniona Mungu ninavyolia kwa uchungu, umzigo unitue.
Baba, pole ndugu yangu. Unajua tuna ndio mambo ya mtaani kwetu huko bwana.
Uzee na
Pole sana bwana, pole.
Sasa wewe ndugu yangu umeshafika, lakini mimi safari ndio kwanza inaanza. Nataka nipite hapo fenini hapo kwa mama kupakua hapo.
Basi sawa, baadaye tutaonana.
Wewe yule pale yule si mke wa Juma?
Eh, ndio mwenyewe.
Sasa kule anaenda wapi? Na yule jamaa anaongozana naye pale nani?
Yule ndio yule bwana aliozaa naye. Sasa nahisi nenda pale anaenda kumtia suna yule kijana. Unajua miezi hii kidogo mambo yanafanyika sana.
Yule ndiye alizaa naye. Sasa kama kumtia suna mtoto maanake si anatakiwa aende na mume wake.
Kama unavyojua ndugu yangu, mambo yanavyokuwa. Wengine wakishazaa wao washapata kisingizio cha kufanya mambo yao. Hata mimi mwenyewe mwanamke wangu yule nikitaka tu aletewa mtoto anaumwa, anampa dawa, anafanya mambo yangu, anaondoka. Mtoto hivi. Kwa hivyo vitu ndugu yangu kawaida sana. Kwa maana hiyo asilimia nyingi ya wazazi huwa hawaachani.
Tayari nimeshajiandaa. Hivyo naomba hela niondoke. Sasa mbona 40?
Ndio pesa iliyokuwepo.
Lakini lama mbona unakuwa hivyo? Kwa nini bei zetu hauzijui eh? Si tumekubaliana 50 alafu sasa hivi unakuja kunipa 40,000.
Ndio pesa tukubaliana, lakini ndio ile iliyokuwepo. Sasa nifanyaje?
Alafu sasa nikwambie usijipande kichwani wewe. Nitabeba TV niondoke nayo.
Hii hapo chukua. Ila nitachokufanya mpaka utashangaa.
Muone dhuluma tu.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza,
Ndugu yangu je, unaniambia hivi mwenzako mimi moyo wangu unachoma kwa sababu gani? Mimi mama kipeleke ile kama unavyojua mimi mtoto yule si wangu. Sasa ukiniambia hivi maana yake nafikiri da mzazi mwenzangu maana yake atakuwa anafanya kuchovya sasa. Anafanya kama nyumbani.
Sijamaanisha wote, wachache ndio waga wanakuwa hivyo. Na kutolea mfano hata mimi mwenyewe ndio mambo yangu hayo hayo.
Ah, wachache.
Wachache lakini
Basi kama wachache hapo mke wangu atakuwa hamna. Kwa sababu gani? Mimi mke wangu mimi tunaaminiana. Mtoto ndiye kipeleka, ninavyompenda mimi kipeleka kama vile nimemzaa mimi.
Basi sawa ndugu yangu, baadaye tutaonana.
Aha. Sawa. Ah, lakini moyo hapo umenidunda kweli. Ulivyoniambia wazazi hawaachani. Limeniingia huku limenitokea huku pa, lakini sasa hivi limefuruchuka.
Baadaye bwana ndugu yangu, hiyo mitihani tu.
Haya.
Vumilia.
Haya. Unampa mwenzako taarifa ngumu afu unamwambia kawaida.
Umetokea nyumbani?
Ndio.
Okay. Kwa yupo nyumbani?
Ndio nimemwacha.
Shem, vipi? Mbona sikuelewi leo?
umzigo unitue, unitue, umzigo unitue, unitue. Oh, yeah. Ah, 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 ah.
Inaonekana homa ilikuwa kali sana, si ndio?
Ni kweli ilikuwa kali, maana kwa ule usiku alikuwa amechemka sana.
Atapona tu.
Ni kweli Mungu mwema atamponya mwanangu. Karibu mume wangu.
Nimesadiki walosema wahenga, waliozaa hawaachani.
Habari.
Hapa mimi nafanywa mjinga, wananipanda kichwani, maana aliumba moyo kaweka na wivu.
Kwani hiyo ndo shida ya mume wako. Mawazo yake yameishia hapo tu. Mimi siwezi kuendelea kukaa hapo. Mimi naenda nyumbani.
Haya, nashukuru kwa kuja kutuona.
Ndio shida.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Kwa hiyo maana yake ndio mchezo huu. Eh?
Mchezo gani mume wangu?
Huyu bwana alikuwa wapi kwa?
Kashaondoka.
Kwa nini kaondoka? Nione mimi nimefika mwenye nyumba nimeingia ndani kwa anajua nimeenda kufanya nini. Kwa nini kaondoka?
Hapana mume wangu, alikuja kumuona mtoto ndio maana ashaondoka.
Kisamvu, naona unajipodoa hapo mwanangu. Ni kweli uko sahihi. Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Naona hapa bei tubadilishe. Kuna mabadiliko ya bei hapa. Naona gharama nyingi sana tunazitumia. Alafu hii nyumba hatuna hazinayo kabisa. Natakiwa tutafute nyumba kali yenye hadhi hapa tuhame. Kwa hiyo kuanzia leo show time itakuwa shilingi 50,000. Lakini kulala itakuwa laki. Mmenielewa?
Wala usiwe na hofu, 50,000 hiyo laki ushaipata, labda wewe mwanao mwingine.
Na tunamsubiri Suzi, maana katika watoto wanaonichanganya kiukweli Suzi ananichanganya sana. Maana yeye kila anavyoenda akirudi anarudi na bei yake. Yaani anapanga bei ya kwake yeye binafsi. Sasa hebu fikiria kama tutakuwa tunafanya vitu vya kijinga kama hivi, mnategemea cheki, angalia anavyowanunulia nguo. Kila wiki nabadilisha nguo. Na natumia gharama. Sawa nangu?
Sawa mama, tumekuelewa. Mama Huruma huyo.
Kwa maana yake nilifika mimi tundikamali sikumwangalia mtoto, si ndivyo? Nyinyi nimeshashitukia. Kuna mchezo mtakucheza.
Mchezo gani mume wangu? Mbona unakuwa na fikra za tofauti?
Wewe usiniambie hivi na kurusha sasa hivi hapa. Nitakunyonyoa. Maana yake hapo mimi nikichelewa kidogo tu. Naona kabisa hapa nikichelewa kidogo tu. Mtoto mngemlaza mngeingia ndani. Sasa mmeona mimi nimewahi, saizi kaona kimeshanuka kaondoka.
Tatizo lako umeendekeza wivu.
Wazima. Wazima.
Wazima, habari ya utokako? Leta hiyo hela basi. Nipe hiyo hela.
Naviatia huruma shati nyingine tayari.
Nipe hiyo hela basi. Sasa mbona unajishaua vipi? Mbona upuuzi unaofanya? Shilingi 10,000 iko wapi hapa?
Mama, mtu mwenyewe alikuwa ameniletea sana ugaigai pale, ndio maana nikaamua tu bora niondoke na hiyo hiyo.
Suzi, so gaigai, wewe ni mama huruma. Kwa nini usiseme tu ukweli?
Alafu Jessica, chunga mdomo wako. Unaongea kama usijui changamoto tunazozipata vile.
Changamoto gani tuna kujiongeza eh? Hivyo mwanaume anakaa humo ndani hana pochi, hana simu. Humo ndani kwake hamna TV. Acha kuwa mzee, mbona unachukua TV papo na beba anaondoka nayo, atakufanya nini? Ukishabeba TV anakufanya nini? Acha kuwa mzee, unasema tuna kuitumia.
Wivu mimi nizungumza unasema sawa, wivu nitakutana kana jiwe. Nitawaueni watu wawili wewe na mwanao. Mimi nafanya mnanela hapo mnashiba. Ukishiba ndio unafanya kuleta wanaume nyumbani. Ndio alikaa hapa. Na wewe sikumloga muda wowote.
Wewe ngoja kwanza nipate ushauri kwanza, alafu nikuonyeshe kazi. Tena mkifanya mchezo na wewe kumuua hata mgonjwa mwenyewe, kwa sababu huyu ndiye anafanya sana kiunganishi mtoto huyu. Na wewe kumuua huyu. Oho.
Alafu nilishawaambia kwa ukishafika kwa mwanaume kabla hujafanya kitu chochote, kwanza natakiwa akupe nini? Akupe pesa, weka mfukoni afu ndio ufanye kitendo. Lakini mwanaume yeyote ameshakutumia tayari, ameshakugaragaza, lazima akupe hela yote anayoitaka. Utampeleka polisi, mimi kanitumia hajafanya hivi. Kazi yetu inahusiwa serikalini. Sasa kama inahusiwa, kwa nini usichukue chako kabisa?
Mama,
Kaa huko. Usipende kuongea na mimi wakati naongea, alafu umenikosea alafu unaendelea kuongea. Unamaanisha nini? Haujui kwamba umenichukiza? Sasa nakwambia jambo moja. Hii shilingi 10,000 utailipia. Hii utaifanyaje? Utailipia. Na nataka nikupe kitu kingine, kuna mabadiliko ya bei. Maana nimeona mpaka sasa hivi tunafanya upumbavu. Ilikuwa shilingi 30,000 short time, kulala ilikuwa shilingi 50,000. Sasa hivi short time shilingi 50,000, kulala 100,000. Ole mtu aje hapa sijui na shilingi 95,000, sijui 70,000 na ngapi, sitaki. Na kuna watu wanataka kujiunga kufanya kazi na mimi, tena warembo kuzidi hata nyinyi. Kwa hiyo mnapokaa na mimi hapa msijione nyinyi wazuri sana. Kuna watu wanataka kufanya kazi na mimi. Lakini mpaka sasa hivi nawaamini nyinyi. Kwa hiyo kama mtaendelea kufanya huo upumbavu, inamaanisha nitabadilisha mabinti wengine. Nadhani mmenielewa hapo.
Hatuna pambano. Ongea na huyo mama Huruma. Alafu Jessica, huo mdomo wako kwa siku utakuja kuponza tu. Utakuja atakuta hivyo hivyo na nini. Mama Huruma.
Sasa ndio tunasema simu waovu kwa sababu yake wewe.
Ah, na wewe jiandae bwana, nenda.
Niko tayari kwa pesa ngapi sana.
Na wewe vipi, ndio hujapata kichwa leo?
Ah, tayari nishaongea naye.
Ndio maana nilikwambia wazazi wenza asilimia kadhaa huwa hawaachani. Leo nimekuja kurudia kwako ndugu yangu.
Lakini msikie, mimi nilifika pale, mimi mkate jicho hilo hivi, mimi mwangalie hivi hivi hivi, kama mtu mzima yule anaweza kujiongeza tu, mimi mwangalie hivi, mimi mkazia
Ndugu yangu. Sasa jicho ndio nini? Jicho mtoto mdogo ukimkata jicho na yeye anakukata jicho. Ndugu yangu atakuwa makini, ujiongeze.
jicho alisaidie.
Ah. Babu jinga ina mafikiri mali zako zinaliwa. Kaka, jitahidi kuweka mambo yako sawa mapema, bado asubuhi ndugu yangu. Utakuja kudhalilika.
Maana yake hapo sawa sawa kama nimetwanga maji kwenye kino.
Hata mimi mwenyewe ndio maana nilikwambia kuhusu mimi, yeye mama mtoto wangu. Naingia na pekechua anaondoka. Anaingia na pekechua anaondoka. Sasa leo ngoma ni ya kwako hiyo kaka.
Hapo sasa hivi naanza kukuamini, ndio naanza kukuamini, lakini mama kipeleka kweli anaweza kunifanyia vile mimi kweli? Maana yake jamaa anajichapia tu bure, ulikuwa unajichapia bure, yaani mkitaka tu.
Mtoto si yupo?
Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayotokea.
Ah, wewe wapi ndugu yangu? Ah?
Habari za biashara bwana.
Ah, nashukuru biashara inaenda vizuri sana.
Au sio?
Naona bado natoka hapa.
Nilikuwa naye ila mwanangu katika siku zote mtoto leo ndo kaniendo kinoma ise. Kienda huku yupo. Kienda huku yupo. Mpaka kuna muda nikahisi kama sasa nimeishiwa maji mwilini.
Naweza kusema hongera. Lakini nimekuja na habari mbaya sana.
Umzigo unitue, unitue, umzigo unitue.
Baba yake Tabiri alikuja ofisini. Mwenyewe mzee Chendwe.
Na alipokuja ofisini amekuja sura mbogo. Sawa? Na ujumbe wake kwangu anasema niachane na mtoto wake, na kama nikiwezekana nikamuoe anikabidhishe. Kwa maana yeye anajua kabisa mimi mtoto wake naishi naye. Ingelikuwa kitu hakipo hivyo. Kwa hiyo habari imenichanganya kinoma mwanangu. Na Chendu unamjua na taarifa zake unazijua hapa mjini. Ndio maana kushangaa una furaha wakati mimi na matatizo. Kwa hiyo moja kwa moja Chendu anajua mimi ndo naishi na mtoto wake. Wakati hiyo sio hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nachokushauri sasa. Sawa? Mimi na wewe. Sawa, tusapotiane. Twende kwa Chendu. Ikiwezekana umuoe yule binti. Maana ni binti mzuri, ametulia na umempenda, kila siku anashinda huko ndani. Kwa hiyo kujivua kujulikana sio mimi, ni bora uende muhusika ukajitambulishe, tumalize tatizo, uishi kwa uhuru.
Wewe ngogo wewe. Yaani rafiki yangu unajua umeanza vizuri sana. Umeanza fresh sana uliposema kwamba mzee kaja ujue kafanya, lakini kuna kitu sisi marafiki toka tupo kijijini kwenye watu wa kupeana tagi. Ushaelewa? Kumbuka mipira yako mimi alikuwa akijaga yule mzee wake binti unamkumbuka alikuwa demu wako wa shule ile. Mimi kuna mtuliza namweka hapa mzee, namweka fresh anapita. Lakini wewe mzee Chendu kuja pale kazini, kuja kuchimba mikwala kama mtoto wake kawaida. Sawa? Hiyo michezo ni kawaida. Labda nikwambie mwanangu, swala mimi la kusema saizi sijui nikajitambulisha kwa kina Tabi, swala la kumoa kwangu halipo.
Na jamaa naye anichape mke wangu bure.
Sasa.
Kwa sababu gani? Kilichoniumiza mimi zaidi unajua nini? Nilifika pale si nimkazie hivi. Nikasema huyu hapa sasa ngoja niingie ndani. Niende nikasaki sasa kuna upanga wangu mwenyewe na weka upenoni hivi chini chini kule. Nimeenda kuangalia sijauona. Nikasema ngoja nitoke nje. Nimetoka nje hivi ameondoka.
Tayari. Kwa nini aondoke? Hapo kuna kitu kwa hivyo kinataka kifanyike. Kama kulikuwa na amani asingeondoka huyo.
Maana yake pale kuna mchezo alikuwa anataka kucheza. Kama mimi ningechelewa kidogo tu angeingia ndani. Maana yake mbele ya mwanamke peleka. Maana yake mtoto yule ndiye anafanya waungane. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Niachie mimi. Maadamu nimekuja hapo mmenihakikishia kwamba bwana wale watu wanaweza kuwa wananjonjana. Wait a minute.